Shukuru sana shekhe wangu.
Shukrani.
Maana wewe ndio mufti wangu.
Maliza sasa.
Sasa wewe kaa huko.
Kambi nyingine na wahamie.
Wewe kaa huko.
Ila nilikuwa nafikiria haya hapa tu yaondoshe bora mara moja.
Kambi nyingine na wahamie.
Ondoke.
Ni bora zaidi.
Umeona mtu wa Unguja.
Haya hapa jamani, tuirungeni.
Tutoe hayo, tutoe mara moja. Mashika wa Tanga wanasema tutoe.
Mombasa.
Tutoe na Tanga pia. Wanatee nyingi mdomoni.
Kiua bwana.
Na
Hapa ni kofia kabisa.
Hawana.
Shekhe wa Maka vipi hapa? Njoo hapa.
Tukae bwana, ile jambo muhimu sana.
Kiuno. Jomba wewe huku.
Kama ulishawahi kushiriki ndoa kama
Wewe huku.
Mimi nakaa.
Wewe kaa huku.
Hapa mbele.
Lakini kaa ukazi wala kaa huku.
Tukae huko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Mpaka niongee naye baada ya huyu. Tunayemsubiri si hamna?
Kofia.
Makame. Walikuwa ni kumfanya nini huko? Njoo ushuhudie huku.
Mpe kofia.
Na wewe mwenyewe uje. Kwani unafanya nini huko?
Makame kaona kipingamizi usemi.
Haya basi fanya kazi haraka, hauna kipingamizi.
Ile kofia kubwa iko wapi?
Hiyo nafunika tu. Alhamdulillah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an wa nafani wa iyyakum.
Makamu utakuwa wewe ndo shehe nani?
Vitu vyake wewe.
Kumbe wazee wao wanajua kuvaa kofia bado. Wewe ulikuwa Muislamu siku nyingi basi tulikuwa kuzingua wewe.
Maliza Sheikh, maliza. Mimi niko radhi bwana.
Tunasubiri. Uko radhi eh? Nashukuru sana shekhe wangu. Shukrani. Maana wewe ndio mufti wangu.
Maliza.
Sasa wewe kaa huko.
Na kambi nyingine na wahamie.
Wewe kaa huko. Ndoa imeambatanishwa na vitu kadha wa kadha ikiwemo mahali. Pasina mahali hakuna ndoa. Huo ndo msingi wa kwanza kabisa wa ndoa. Bibi Moza, unajua kinachoendelea hapa?
Ndio.
Umekubali kuolewa na Bwana Abdul baba nani?
Ndio. Ndio, nimekubali.
Baba nani?
Baba Imani itakuwa tino.
Babangu
Na?
Liogero.
Liogero. Abdul ibn Liogero.
Ndio, nimekubali.
Umekubali kuolewa na Abdul ibn Liogero kwa mahali mliokubaliana.
Ndio, nimekubali. Ndio.
Haya, huku tumeshamaliza. Wote tumesikia eh? Haya, mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sisi sote ili tuwe tumeikamilisha dini basi lazima tufanye nikahi. Nikahi maana yake katika sunna ya kufanya ndoa. Ndoa ina haki kwa mwanamume kuoa wanawake wanne, watatu, wawili mpaka mmoja. Hii ni haki kwa mwanamume kuoa na mwanamke kuolewa. Mwanamke atakayeolewa lazima ajue sheria za dini ya Kiislamu kwenye ndoa zipoje. Mwanamume atakayeoa lazima ajue ameingia katika mtihani au katika somo kubwa katika hii dunia kwa mkewe. Chochote ambacho mwanamke yule atakachokifanya basi mume ndiye ameruhusu. Kwa maana amri ya mwanamke huyo inaama kwa wazazi wake na kuja kwa mumewe. Mume ndiye kiongozi wa kupambana katika familia hiyo, ndiye atakayekuwa anaulizwa maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho, ni jinsi gani ameweza kuichunga familia yake. Kila mwanamume ni mchunga katika. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sunnati nikahi katika ibada ya Allah. Tunaongea nini tena? Kabla hatujaanza lolote, lazima tujue mustakabali kutoka kwa bibie ambaye anataka kuolewa na ana haki zake za msingi. Ndoa imeambatanishwa na vitu kadha wa kadha ikiwemo mahali. Pasina mahali hakuna ndoa. Huo ndio msingi wa kwanza kabisa wa ndoa. Bibie Moza, unajua kinachoendelea?
Umekubali kuolewa na Bwana Abdul, baba nani? Baba nani?
Baba Imani Kabatino.
Baba
Na
aitwa Liogero.
Liogero, Abdul ibn Liogero. Umekubali kuolewa na Abdul ibn Liogero kwa mahali mliokubaliana. Haya, huku tumeshamaliza. Wewe umesikia eh? Haya, welcome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sisi sote ili tuwe tumeikamilisha dini basi lazima tufanye nikahi. Nikahi maana yake katika sunna ya kufanya ndoa. Ndoa ina haki kwa mwanamume kuoa wanawake wanne, watatu, wawili mpaka mmoja. Hii ni haki kwa mwanamume kuoa na mwanamke kuolewa. Mwanamke atakayeolewa lazima ajue sheria za dini ya Kiislamu kwenye ndoa zipoje. Mwanamume atakayeoa lazima ajue ameingia katika mtihani au katika somo kubwa katika hii dunia kwa mkewe. Chochote ambacho mwanamke yule atakachokifanya basi mume ndiye ameruhusu. Kwa maana amri ya mwanamke huyo inaama kwa wazazi wake na kuja kwa mumewe. Mume ndiye kiongozi wa kupambana katika familia hiyo, ndiye atakayekuwa anaulizwa maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho, ni jinsi gani ameweza kuichunga familia yake. Kila mwanamume ni mchunga katika familia yake. Kwa hotuba hii ndogo niliyosema hapa, lazima tuelewe maana yake. Allah anataka tuwe makini katika maisha yetu ya ndoa. Bismillahirrahmanirrahim. Abdul bwana Liogero.
Abduli Bwana Yogero,
Naam. Sema kaa hivi alipokaa huyo. Hii inaitwa kunja goti. Sema naam.
Naam.
Na kuozesha
nakuozesha
binti yangu
binti yangu
Moza binti Abdallah
Moza, nakuozesha binti yangu Moza binti Abdallah kwa mahali mliokubaliana.
kwa mahali mliyokubaliana. Je, umekubali? Sema naam, nimekubali kumuoa Moza binti Abdallah kwa mahali tuliyokubaliana.
Naam. Nimekubali kumuoa Moza binti kwa mahali tuliyokubaliana.
Sema Abdul ibn Liogero,
Abduli ibn Yogero, nimekuozesha binti yangu Moza bin Abdallah.
nimekuozesha binti yangu Moza ibn Abdallah kwa mahali.